Karibu jiji la Dar es Salaam, karibu katika VPL, mechi ya kiporo, mechi babu kubwa, mechi nzito, mabingwa watetezi Simba dhidi ya Azam Football Club. Katika msimamo wa VPL juu yao wapo Yanga alama 44, tofauti alama 6 kati ya Simba na Yanga, na leo wanasubiri kuona mpambano huu. Assalamu alaikum popote pale ulipo Afrika Mashariki, ulimwengu wote wa soka. Leo hatumwi mtoto dukani. Big mwamuzi Martin Sanya akisubiriwa kuchezesha mpambano huu, msaidizi wake nambari 1 akiwa ni Abdulaziz Ali, msaidizi ambayo kila mtu ametupia jicho. Perfect Chikwenda anaanza leo badala ya Bernard Morrison, lakini pia Ame Ibrahim ameingia badala ya Kenneth Juma. Mabadiliko katika nafasi mbili ukilinganisha na kikosi ambacho kilicheza dhidi ya Dodoma Jiji. James Samuel
Lakini kwenye upande wa striking Bernard alikuwa vizuri na ndo aliamua mechi. Kwa Azam FC, Mathias Kigonya kwa mara ya kwanza kabisa, Mganda huyu akitokea Forest Rangers ya kule Zambia, ana best glove kwa msimu uliopita.
Titie Gomez Rosa, mchezo wa pili wa VPL, lakini unaweza kusema mkubwa wa Chicken Man George Lwandamina. Huu ni mchezo mkubwa kwake. Joto la uwanja wa Benjamin Mkapa analifahamu vizuri, alishaifundisha. Popote pale ulipo, karibu sana katika big show, big match. Hii ni Vodacom Premier League 2020-21, timu mbili kubwa, Simba Sports Club wakiwa na hadhi ya mabingwa watetezi wa VPL. Tadeo Lwanga Chama anajaribu kuweka pasi, oh, superb! Inawekwa ndani, mwamuzi anasema ni offside. Luis Jose Miquissone
Clatous Chota Chama pressure pass ile, lakini wakati huo kwa mujibu wa picha marejeo alikuwa tayari ameotea, na ni sifa za mwamuzi msaidizi kuweza kumsaidia vyema.
naiba mali kwa ufundi mkubwa kweli kweli. Mzee wa Locomotive fanduka pasi maridadi, ball strike MK14. Mathias Kigonya anakuambia brother, nimetoka Uganda kuja kufanya kazi hii. Sasa ni Azam Dube wamepoteza mali ile. Sasa Zimbwe Junior, Mohamed Hussein, nice driving. Zimbwe bado ndani ya penalty, ruka cross ndani kule, oh, super save goalkeeper Mathias Kigonya.
Anaonyesha thamani kwa nini amesajiliwa na kuja kuongeza idadi ya magolikipa ambao tayari umeshacheza ligi kwa upande wa Azam. Mohamed Hussein alipiga kwenye sita, akamwambia ikinipita ni uzembe, akakamata kwenye glove na anamwambia tutulie. Lakini
Mohamed Hussein anaokia Bwalya, anaificha kwake Mohamed Hussein, weka cross MK14. Wewe ile receiving na namna alivyo strike MK14 ni standard.
pass bora kabisa kutoka kwa Mohamed Hussein, pasi ya thamani kutokea upande wa kushoto. Didier ana note kwenye notebook yake, lakini lake linakosa macho na kuelekea nje. Simba wanapoteza nafasi. Azam kama kuna kitu hakiko sawa hivi.
Perfect Chikwende anaiminya ndani kule, Bwalya anafinya mtu, Bwalya alifinywa mtu akalamba nyasi marhaba wa, lakini mguu wa kulia kama hakutembelea pale.
Ndani ya 18 Agrey Morris amelamba nyasi. Hesabu za kushoot kwa Larry Bwalya, mpira ukakataa na kwenda juu mawinguni.
Bwalya, Luis Jose Miquissone, Bwalya bado anaificha Bwalya katika nafasi ile tena, Mtusha Bruce Kangwa Marusi. Pressure ni kubwa sana kwa Azam Football Club.
Kwa maelezo ya mshika kibendera tayari patwa na mshangao makocha wa Simba wakati ana shoot Larry Bwalya. Kuna deflection ilitokea
Salma Bu Prince Dube anamwekea pasi tamu ice cream. Yanga cross ndani, mpira unambaa, taingia katika space. James, tazama hiyo brother.
right area, lakini hakukuwa na mtu kwenye eneo husika.
Mwamba Lusaka, Triple C, Chama Kratos, superb MK14, mwamuzi anasema ni offside. Faster faster.
Dakika 14 za mchezo. Angalia hii tena, ni penetration pass. Kitazama mwamuzi yeye ameng'amua kwamba anapaswa kuangalia ni namna gani wanatakiwa wadhibiti hilo.
Acheziwa foul karibu kabisa na edge box. Idi Selemani, Idi Naldo. Ipe mali hapa.
Lakini mpira ulikuwa unapelekwa kwa Agrey Morris Ambrose. Alitan mbele ya Tadeo Lwanga alikokuwa anaelekea. Tafsiri ya mwamuzi ni kwamba nguvu.
Morris. Agrey Morris. Goal kick.
Kwa utulivu alijaribu kutafuta nguzo ya pili kule,
Perfect Chikwende. Chikwende. Amechezewa foul perfect. Yule ni Tadeo Lwanga.
alienda akauchukua. Tafsiri ya mwamuzi ni kwamba
Chama Clatous. Bwalya bado anapambana. Anamwekea sasa Chama Clatous. Chama anamfinya katika nafasi MK14. Interception nzuri sana. Brain kubwa imetumika. Big akili, akili mingi. Wow, what a pass.
ilikuwa ni pasi nzuri ya Chama kuelekea kwa Meddie Kagere, lakini alichokifanya Agrey Ambrose ndo hile
Luis Jose Chama Clatous. Luis Jose Miquissone weka cross. CG Pascal anashindwa kuwahi goal kick. Huu ni mchezo wa ligi kuu ya Bwalya. Anaokea sasa Konde Boy Luis Jose Miquissone. Oh, maridadi kweli kweli. Hii ni sensational save. Matias Chigonye. What a strike, what a save. Oh.
shooting from distance kutoka kwa Luis Jose Miquissone, nyota wa zamani wa UD Songo, lakini Matias Chigonya anasafiri na kuipa mafuta tena zidi kudhihirika hapa
Washanza Simba haraka. Chama Clatous anajaribu kuweka ndani kona.
ila kuzungumza na vijana wake. Makosa yamekuwa akijirudia mara kwa mara kwenye eneo la ulinzi la Azam FC.
Chama Clatous. Ira ice cream watafika wapi? Gawa ukwaji ule. Sure Boys Salim Abubakar anaokea Oprey Chola Chirwa Buffalo Striker weka pembeni sasa kule Lianga. Slow but sure. Anawekea Prince Mpumelelo Dube. Sure Boy Nyozi Mali Salma Abubakar na Chirwa Oprey kwenye ukuta Tadeo Lwanga. Chigonya na itema ile. Anacheza tena bado katika nafasi MK14. Power shooting mkwaju mmoja mata akaitema Matias Chigonya. Hawa wote wanatoka Uganda.
Ilikuwa ni shuti ambalo limeelekea katika lango na moja kwa moja eneo ambalo wakati shuti linapigwa Meddie Kagere alikuwa kwenye eneo la kuotea. Wowote ambao uko on target, tafsiri yake ni kwamba umezidi. Hizi sheria zipo na zimekuwa zikifanyiwa mabadiliko kila siku na IFAB. Matias Chigonya thamani, kwa nini Azam waliona jicho Zambia wakaenda kumchukua na kumleta.
Hadi kweli kweli. Ayub Ruben Lianga striker wa kimataifa wa Tanzania bado anaficha mali. Mwamuzi anasema play football. Anaficha mali sasa Prince Dube. Prince Dube ka cross. SG anakuambia mimi ni mlinzi, sifanyi mzaha. Luis Jose Miquissone, passing nzuri sasa kwa Luis Jose Miquissone, umiliki wa kandanda asilimia 56 kwa 41. Luis Jose Miquissone, oh yes, MK14 ball striker Meddie Kagere anazima umeme kwenye friji la Azam Football Club. Sasa ice cream zinayeyuka kwa joto la Dar es Salaam. Ni muuaji asiye tabasamu, ni muuaji ambaye hana huruma, ni mashine moja matata kwelikweli. Nafasi imeanzia hapa, wekwa pembeni biriani ikamegwa sambusa katika nafasi. Azam anazubaa, friji iko wapi? Umeme umezima, chui giza, ice cream zinayeyuka. Ball striker James, nafasi nzuri, Chigonya yuko chini, hana cha kufanya.
Movement nzuri ambayo ilifanywa na Jose Luis Miquissone, akadrive kutokea upande wa kushoto, akapiga cross ambayo ilimkuta Meddie Kagere kwenye sehemu nzuri, Tap mpira kwenye net na kuwapa uongozi Simba Sports Club.
Pascal Seji wa Ivory Coast huyu, MK14 Rwanda, Chikwende Zimbabwe, na hii ni goli ambalo limepikwa James highlight namna mambo alivyokwenda hapo.
Angalia kasi ambayo alikuwa nayo Luis Miquissone na namna ambavyo amepiga pasi eneo la mbali kabisa na katikati, lakini walinzi wa Azam ambao wao walikuwa wengi kiidadi kwenye eneo lao wakatambukwa na kuweza kuruhusu goli hili. Unaweza ukasema tu ni combination nzuri ya wachezaji wa Simba, lakini pia kuna hali ya kukosa uharaka kwa nyota wa Azam FC.
Prince Dube anaichopa ile kumtafuta Nico Wadada. Nico bado anapambana, ameshaingia ndani. Good space katika nafasi nzuri, Sure by Salum. Corner kick.
Shambulizi ambalo linaweza kuwa bora zaidi kwa upande wa Azam FC. Diko Wakilo wa Dada ameforce kwa nguvu, akaiseti ikamkuta Salum Abubakar Sure Boy akaachia fataki lile. Wachezaji wengi wamecheza Zambia
Perfect. Luis Jose Miquissone. Chama Clatous, kuna space kula anamwachia Bull striker Luis Jose Miquissone. Mwamuzi amefunika mkwaju wa penalty. Ni mkwaju wa penalty kwa Simba Sports Club. Mwamuzi Martin Sanya. Wachezaji wa Azam hawana furaha. Tazama hii James.
huko anaenda na ni Luis Miquissone. Tafsiri ya mwamuzi ni kwamba amewekwa chini na mlinzi wa kulia wa Azam FC Nicholas Wadada, anamuita, anamtafuta kwenye kundi la watu, anampa kadi ya njano. Wakati huo tayari ameshafunika mkwaju wa penalty. Simba wanapata penalty dakika 37 ya mchezo wakiwa nyuma kwa goli moja. Ilikuwa inaonekana kama mpira usiokuwa na madhara sana, lakini Luis Simba benchi limesimama.
Wakati kocha mkuu Didier Gomes da Rosa na wenzio anasema sasa mambo ni mazuri. Acha tu mwamuzi anasema sasa ngoma ipigwe katika nafasi ile. Wow! Cheza Chama Clatous. Oh, fantastic. Goalkeeper Mathias Kigonya anasema huku sio blanketi wala shuka. I am goalkeeper kutoka Uganda. Ana save penalty ya Chama.
Moja kati ya nyota ambao wanajipambanua kwenye mchezo wa kwanza. Hesabu nzuri, Chama alipiga upande wa kushoto, upande wa kulia wa Kigonya, upande wa kushoto wake, na Mathias Kigonya akamhesabia vizuri akaucheza. Rebound ile Chama wakati anaenda kupiga akafanya madhambi kwa kumgusa Agrey. Aliiona, akaifikia, akaifuta. Furaha haipo kwenye benchi la Simba. Kigonya Mathias
Luis Jose Miquissone Akai Morris anasimama vizuri. Prince Dube
amesimamisha mchezo. Kuna mtu yuko chini tena,
Luis Jose Miquissone yuko chini
aliingia akapunguza
kwa crash ile.
na Agrey Morris wakati anadhibiti interception, akajikuta amepita na mpira na mguu vyote. Kwa mwamuzi haikuwa rahisi kuweza kuona. Kazi ngumu. Nice turn ya Ayubu Lyanga. Hivi ni vitu ambavyo vinatokea kwa Jackson Lupando.
Msumbwa wa Uyoa kaliua. Haya bwana. MK14 Bull Striker chacheza katika Super Cup. Nafasi sasa Chama Clatous ana fenti ile. Heka heka Kigonya chacheza kwenye Super Cup.
Ama mwalimu akipenda hivyo, ni mtu ambaye anaweza kukupa kitu. Tadeo Lwanga kwa sasa kadi ya njano ameshindwa kumvumilia sasa.
Teo Luanga anaonyeshwa kadi ya njano, chezea foul, leading striker wa Azam Prince Dube.
Faida ambayo wana
Abubakar anaweka pasi Idi Selemani, Idi Naldo, goal kick.
Kisogo kingekuwa na macho, alikuwa kwenye nafasi nzuri Bruce Amarus Kangwa kama ingewekwa, lakini Idi aka-opt kupiga.
Dakika 45 za mechi ya wanaume wawili, mmoja kutoka Kariakoo, mwingine kutoka Chamazi, Morogoro, Tanzania. Assalamu alaikum, hujambo na karibu tena uwanja wa Benjamin Mkapa, Estadio de Benjamin Mkapa, Stade de Benjamin. Ayoub Lyanga sasa katika nafasi, Prince Dube anamwekea Lyanga Yub, Idi Selemani, Idi Naldo anajaribu kuweka ndani, bado wanao. Yub anamwekea Nico Dada, Dada block nzuri ya Zimbwe Junior, ni kona. Salum Abubakar penyeza pasi tamu kweli kweli, Ayoub Lyanga, Naldo anamwekea pasi tamu Prince Mpumelelo Dube, what a cross! Aisha anapaka mafuta Shomara na defend. Bruce Kangwa Marus anamimina cross wa Pressure Chirwa anamsetia mtu pale, Shua Boy Salum Abubakar. Aisha anasema mimi ni Tanzania one, no doubt.
Ni
Kama nakata umeiona hiyo
second ball ambaye aliiokota Salma Bakar Showboy akapiga nje ya 18. Hesabu za Aishi Manula zikawa bora na kwenda kudhibiti mpira ule kwenye glove.
kapembeni. Sasa Idinaldo anatafutwa sasa, Smiling Killer Prince Dube usasema ni kona,
Mazungumzo ya short corner wameanza Azam.
nawekwa ndani kule, kona nyingine tena.
Unaweza ukasema
Idinaldo, Simba anacheza vyema, wanaweza kufanya counter attack ikafanikiwa. Chama Clatous anaambia njoo brother, mzee wa Locomotive fans, gap la wazi kabisa, perfect Chikwende, mpira umekwenda
baada ya kuzima shambulizi lile, Clatous Chota Chama tena akatengeneza nafasi perfect Chikwende, shuti lake lile
Tubwalia. Mamza sema ni foul, yuko chini Chikwende, free kick ile.
imepigwa ndani na Agrey Morris waliomwajiri tokea Morogoro, akacheza hapa kikosi hicho, pandishwa kwenye kikosi akiwa bado anasoma shule.
Big man Ali Mkongwe, Justin Bayo, Saddam, Luis Jose, Chigonya, Matias, Jose, Jose, Jose yupo chini, Dube Prince,
Ilipigwa faul na ukaja ukampiga maeneo ya nyuma ya kichwa, ni maeneo hayo hatarishi kidogo, enda chini pale, na lazima kuwe na uangalizi wa ziada. Kichwa ni sehemu ambayo
Prince Dube, Prince Dube amempimia Aishi nje, alipima
kama hayupo hivi nje ya 18 akajaribu kuscrew mpira ule, Aishi akauona akafika, lakini hesabu za Prince Dube hazikuwa kwenye nyakati sahihi. Mpira unaenda juu, anaenda katika bench na nafasi yake inachukuliwa na Yahya Zaid, mchezaji wa zamani wa Ismail ya kule Misri na Farao FC kabla ya kujiunga na Azam FC kwenye dirisha dogo. Mudathir Yahya Abbas pia ndani.
Perfect anapoteza Mudathir Yahya Abbas, Muda Boy anamwekea Chirwa Bray, Prince Dube anatafuta nafasi ya chapasi ile sasa. Idinaldo, Idinaldo, mama we, asalala, bao maridadi sana, bao la levu nyingine kabisa.
Inafungwa na Idi Nado akiachia mkwaju mmoja ambao Aishi Manula amebaki amekodoa macho, amebaki ana cha kufanya. Wana level scoreboard, bao la kigaidi, bao la kumtoa mtu shimoni kule akachungulia kiasi. Duniani kuna nini? Wataambia duniani kutamu kama ice cream. Bwalya anamsusia pasi sasa, Shomari Kapombe weka cross ndani, MK14
Cross nzuri kutoka upande wa kulia, free header ile, analuka na upalasa na ukosa. Mabeki wa Azam walizubaa kidogo, wako kwenye hali nzuri kwa muda huu, na Simba wanafanya mabadiliko. Perfect Chikwende anaenda nje na wanaongeza striker mwingine.
tumefika Tita Deo Luanga MK14. Bernard Morrison amemlalia mtu, mwamuzi anasema ni foul, ye mwenyewe haridhishwi, lakini Martin Sanya taratibu tu akionyesha mamlaka, authority.
Ulikuwa ni mpira wa juu, wakati anataka kuruka Bernard akamzuia, afu aka hold mali ile. Mwamuzi akasema ulipaswa, ulikosea, wakati unaumiliki mpira ulicheza madhambi. Bernard aone kweli kweli kwenye baadhi ya michezo ambayo ameanza kucheza Esha ubora wa hali ya juu, ni moja kati ya viungo wakabaji wazuri na wenye uwezo wa kuweza kuchezesha timu. Na ilikuwa ndio shambulizi la goli ambalo Prince Dube alidrive akaiweka kwa Idi Seleman Nado, akampunguza Mohamed Hussein, akapiga nje ya 18, ikaenda kukaa kule kwenye engo ya pili. Idi Selemani Nado kwenye mchezo wa 3-2 ni miongoni mwa watu ambao waliapia kwenye score sheet ya Azam FC. Never Tigere na yeye kwenye goli ili ili alifunga.
Na Idi Nado, bwana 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 bwana. Luis Jose Miquissone wana retain possession. Simba wamepoteza, lakini bado uko kwao. Shomari Kapombe anamtafuta Bernard Morrison, offside, anafoka kweli kweli. Hebu leta, hebu tuone.
Tafsiri yake mwamuzi ni kwamba ametoka kwenye eneo la kuotea akarudi nyuma, kwa hiyo alinufaika kwa namna moja ama nyingine. Beni anasema hapana.
Imepita pasi nzuri sasa ile. Idi Selemani Idi Nado weka cross ndani. Ayub Ruben Lyanga anasema Simba sharubu ziko wapi? Anazivuta kibabe kabisa. Idi Nado, goli moja, pasi moja ya goli. Azam wanapindua meza kibabe, wanapindua score sheet wakiweka mambo 1-2. Ayub Ruben Lyanga anasema Simba tulieni hivyo hivyo, toze toze, lazima tuwafanye kitu. Tazama kosa limeanzia hapa, Simba wakiwa wamezubaa, Simba wakiwa wamelewa, pasi mpenyezo, Ida kahesabu. What a look, what a pass, nice striking, nice finishing, ice cream chuchu juu mawinguni.
Kazi nzuri ya kijana Yahya Zaid kwa Idi Selemani Nado. Idi Selemani Nado upande wa kulia anamuuliza maswali magumu Mohamed Hussein na anashindwa kuyajibu. Ameweka 50-50 ball ambayo ilimkuta Ayubu Lyanga akaiweka kwenye kamba, na Azam wanapindua meza na kukaa kucheza ligi ya Zambia. Wamejaa Tanzania sasa.
Chama Bernard Morrison sasa anapambana, Morrison bado anamwekea Zimbwe Junior, Zimbwe weka ndani kule, bado Simba wanachukua mali ile. Luis Jose Miquissone, wa Miquissone baba, Miquissone utaua. Magoli kama haya yanafungwa wapi? Nahitaji majibu. Luis Jose Miquissone anaifanya Simba bounce back 2-2 on scoreboard. Kuna magoli yanafungwa Unasema hilo ni goli, lakini kuna magoli yanafungwa, unasema hili si la kawaida. Goli la ajabu kabisa. Bernard Morrison mzee wa kukera akajaribu kuweka pembeni, Zimbwe Junior mtu akaenda akampindua, akajaribu wako wapi, ikatoka nje. Vita ni vita, Mura. Maxon what a strike! Bao hili la paradiso, bao la kimauaji. Golikipa amebaki amesimama tu, anaomba tu atafanya nini? James
Mechi ni kali kweli kweli, majibu ya magoli 4 kwenye mchezo ndio yanaweza kukupa picha halisi ya mchezo husika. Azam wanakamata usukani, wanapinduliwa, wanakuja tena kwa nguvu na kasi. Simba tena kwenye possession.
Session Simba. Oh, Chama anamwekea Chris Kope Muchimba Mugalu. Zimbwe Junior, Idd Nado, Prince Mpumelelo Dube. Dube ana nafasi ya kuamua, anamwekea Mudathir Yahya Abbas, Chirwa Brai. Azam wana retain possession, umiliki upo kwao tena. Yahya Zaidi Omari, mechi tamu bwana. Idd Nado pale pale alipofungia. Idd Nado we pale pale
Makipa wanaonesha umahiri na wapigaji wanaonesha umahiri wao wa kupiga. Idd Nado anapiga nje ya 18. Aishi Salum Manula anaikataa. Ukiangalia kwa jicho la kawaida unaweza ukasema ilikuwa haina hatari sana. Hajatoka bure.
anawekewa tena Ayubu Lyanga. Ayub anamfinya mtu, amekubali kama chapati pale. Ilikuwa ni tight angle ile.
Tamanio la kutaka
Chama Clatous, Bernard Morrison, BM3, Bernard Morrison. Wanaiba mali hao. Ayubu Lyanga.
Ayoub Lyanga, kazi nzuri ambayo anaifanya kwa wakati huu akijaribu, lakini shuti lake linakosa macho. Prince Dube alifungua kutoka kiungo mshambuliaji na anaingiza kiungo box to box.
Zimbwe anajaribu kuweka ndani kule. Bernard Morrison, mpira utabaki mawinguni, utabaki juu daima. Ni huyo. Hiyo hapo.
Ulianguka akasetiwa na Mugalu, ndio faida yake hii. Wakati ana shoot hesabu zake na namna ambavyo ilikuwa ni bila bila, Simba akiwa mwenyeji, lakini mechi nyingine 4 za mwisho
Poteza nafasi ile Prince Mpumelelo Dube.
akidominate eneo la kati, licha ya kwamba kipindi cha kwanza alikimbizwa sana kwenye eneo hilo. Yahya Zaid pamoja na Mudathir Yahya Abbas.
Pambano umeshamalizika 2-2. 2-2 katika mechi ya kiume. Mechi bora sana imepigwa hapa uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Never Tigere hajagusa hata mpira. Bila shaka ilikuwa ni sabu ya kiaina aina tu kwa George Chickenman Lwandamina, goalkeeper wa Azam Football Club, mechi yake ya kwanza VPL. Mathias Kigonya, performance ya kiwango cha juu kweli kweli. Hakuna cha kushangaza, classical match ikimalizika kwa sare ya mabao 2-2, Simba Sports Club dhidi ya Azam Football Club. Tunakushukuru kwa nasi Azam Sports 1 HD, baba lao katika matangazo ya live. Alhamdulillah, bye bye, assalamu alaikum, amani iwe nanyi popote pale mlipo, tukutane wakati mwingine.